Unamjua huyu?
Si mbona na waste energy yangu kuongea na mtu mweusi?
Mwaka moja umekuwa na Masi.
Ondoka hapa bwana. Ondoka kwangu. Ondoka kwangu tafadhali bro. Fanya nikupige.
Usipige brother yetu wewe.
Sasa wewe umesema umekaa na nani?
Hatukujui. Masi kutuambia ako na bwana.
Yes.
Si tunajua kwamba huyu ndio bwana wake.
Yeah. After hiyo maneno kutaka kununua gari, hakuwahi penda tena hiyo gari. Sasa hiyo story ilikatika maneno ya gari, then tukaanza kupendana hapo. In a process mimi nikamleta, tukaelewana na Mercy, nikamleta kwangu hapa hivi.
Yeah, so guys, tumeweza kufika. Remember pale kwa airport tuliweza kusema lazima daktari mkuu atafika na aweze kutuelekeza tukaweze kujua mahali bibi yake Martin alikimbilia wapi na ni nini haswa anafanya. So namshukuru sana daktari, aliweza kuharakisha zaidi na aliweza kufika kwa wakati, hajaribu wakati. Mimi nampenda kwa sababu haribingi wakati sana. So daktari.
So kitu ambacho nitakueleza kijana wangu, usikuwe na wasiwasi.
Yeah.
Tumefika. Unajua huyu Mr. Martin anashtuka sasa hivi anasema ni ukweli hapa nimekuja. Ni hapa alikuwa analipa pesa.
Yeah.
Na hapa alikuwa anatuma pesa zake.
Yeah.
Na ni hapa pesa zake zilikuwa zinasababisha kila kitu, unaona vile imekuwa. Lakini sasa hivi atapata kila kitu.
Yeah.
Yeye ache aondoe wasiwasi. Juu jana nilisikia akizungumza kwenye simu, alikuwa anazungumza na wasiwasi nyingi.
Ni kweli.
Lakini ile simu hiyo kwa kuzungumza, mimi nilimtoa wasiwasi. Na mimi naambianga mtu, mimi sipendi kupoteza wakati na sipendi kupoteza muda.
Ni kweli.
So mimi nataka ama mi Martin unasema vipi?
Ndio.
Eh?
Ndio, nimeshukuru sana na nafikiria utanisaidia. Nimefurahi sana umefika ili unisaidie hiyo mahali ionekane, uniambie ukweli kama hapa ndio mwanamke alihamia. Nitashukuru sana ukinionyesha huyo mwanamke.
Wewe usiwe na wasiwasi, mimi nitakusaidia. Na tutafika mpaka kwenye nyumba ili uweze kuona. Lakini wacha kitu ambacho nitakwambia ni kuondoe wasiwasi. Yule mwanamke hayuko kwa hiyo nyumba. Tunaenda kupata mwanaume. Na usiulize huyo mwanamke alienda wapi. Usiulize mwanamke alienda wapi. Lakini mimi najua mahali ameenda. Nitakuelekeza. So kijana wangu, kuliko kupoteza wakati, unajua mimi sipendi kupoteza wakati. Mimi nataka tuweze kuondoka ili tuweze kujua nini ambacho kinaendelea katika hii familia ambaye Mr. Martin alikuwa anatuma pesa zake. Martin akatuma pesa na ametuma pesa na ameshindwa hizo pesa anazituma za nini?
Na wanajua ama wenye wako huko ndani wanajua tunakuja ama hawajui?
Na hawajui tunakuja, ila tutabisha kidogo.
Unasikia kweli?
Martin, fungua. Hapa ni kwako. Hao watu wasikie. Simama tu hapo.
Hey, Collins, kuna wageni.
So ni hapa tumefika. Unajua watu wajui tumefika.
Hawajui.
Unajua Martin, unaweza fikiria tumefika nyumba ingine ambaye nyumba sio sahihi.
Ni hapa kweli daktari?
Ni hapa tumefika.
Martin, unaweza taka kutangulia tujue.
Ni hapa kweli?
Ni hapa.
Na hawa ni kina nani? Bwana daktari.
Usi.
Hawa ni kina nani sasa?
Hawa sasa mimi kabla hata sijaongea. Huyu ndiye ameoa Masihi, bibi yako ambaye anaitwa Masihi.
Huyu.
Ulioa Masi.
Na huyu ni nani?
Huyu ndiye ambaye anakula zile pesa ambazo ulikuwa, na ndio unaona unaishi maisha mazuri, unaona nyumba vile iko, ametengeneza nyumba. Unaona vile ako.
Unaitwa nani?
Naitwa Kolo.
Unaitwa Kolo.
Yeah. Daktari, hao wanapigana hao. Daktari, yeah.
Bwana mtu. Na huyu ni nani? Huyu ni nani huyu?
Sikiza kwanza, sikiza.
Tulieni, tulieni kwanza, tulieni, tulieni.
Huyu ni nani huyu?
Unajua
Tulieni kwanza.
Unakula pesa yangu.
Martin, kitu ambacho nitakwambia tulia. Usiwe na wasiwasi. Tumekuja kusikiza haki. Na kitu ambacho mimi nakwambia, hiyo kisu umebeba, ningependa uweze kunisaidia hiyo kisu. Hiyo kisu umebeba, ningeomba tu nikabidhi.
Chunga sana.
Kwani alikuwa anajua tunakuja ama alikuwa amejitayarisha kuja kuua mtu?
Unajua Martin, ile kitu unajua watu wajui ni kisu. Hii ni kisu. Unajua watu wanaweza fikiria si kisu, hii ni kisu hii. Na hii ingefanya kitu ambayo si ya kawaida.
Wa.
Na Martin, niliona hii kisu zamani sana. Nikafikiria tu ni yako tu unatembea nao, lakini Kulingana vile nimeona si nzuri.
Hata ikae kisu. Wacha tu nishike juu mtu anaweza kufa.
Hujui huyu.
Simjui.
Na unajua Masi bibi yako?
Najua Masi.
Masi ni bibi yako. Alikuwa amekwambia alikuwa na mzee.
Hajai nieleza. Hajai nieleza.
Sasa si tumekuja. Na kukuja ambaye tumekuja katika hii nyumba. Mwenye ambaye amekuhifadhi kwa hii nyumba ni huyu ambaye alikuwa anafanya akituma pesa zake. Sasa sijui kama nataka umfahamu, wewe mfahamu, muulize yeye ni nani kama unamjua, kama hujui wewe tueleze wewe kivipi hii nyumba uliipata kinjia gani?
Mimi sitaki kumueleza juu hii ni mali yangu. Mimi najua hii ni mali yangu, hapa ni kwangu. So mimi siwezi jua.
Ulitoa wapi mali?
Hapa kwetu si pia tuko na kwetu tu, kwetu ni tajiri.
Ulitoa wapi? Ulitoa wapi mali?
Kwetu ni matajiri.
Na Masi bibi yangu ako wapi?
Sijui Masi yako wapi kwa sasa.
Kwa ujue na hapa ni kwangu.
Siwezi, hapa ni kwangu.
Msianze kupigana, msianze kupigana sai.
Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu, hii mali yote ni yangu.
Oi.
Sikiza.
Sasa wewe uko na uhakika wewe ndio ulikuwa unafanya?
Sikiza. Hii mali yote ni yangu na hapa ni kwangu.
Ulileta mali ulijengea nyumba.
Sijui hata mbona uko hapa wewe.
Ulileta mali ulijengea nyumba.
Si kwetu ni matajiri, tuko na pesa.
Ulijengea nyumba kwenu?
Nilijengewa nyumba kwetu.
Na nani?
Na baba yangu. Songa bana, usinisonge hapa karibu na hapa ni kwangu, unasikia?
Kuna hiyo kolo.
Martin, acha nikueleze. Unaitwa, sijui umesema unaitwa Martin ama nani? Wewe.
Oh, yani
Kolo.
Hapa ni kwangu, hakuna kitu unaweza nifanya bana.
Kuna
Sikiza.
Kwanza wewe ni nani?
Ha?
Mbona si hatukujui?
Wewe ni nani kwanza?
Wewe kwanza ni kijana mdogo.
Aje.
Hatuongee na wewe. Unasikia?
Lakini si hapa ni kwetu.
Hapa ni kwetu, tumekuja kwa brother yetu.
Ah. Yes.
Kwa hapa ni kwenu ama ni kwa brother yako?
Hapa nikaa ni kwetu tena.
Yeah.
Ni kwenu ama ni kwa brother yako?
Si ni kwetu.
Ni kwetu tena.
Hawa ni mandugu, dada yangu na ndugu yangu.
Huyu ni ndugu yangu.
So usikuja hapo uharas kwangu bana.
Mtanitolea pesa yangu.
Pesa gani? Wewe ni nani kwanza?
Ninawatumia pesa na
Nikuulize wewe ni nani? Wewe ni nani?
mnakula pesa yangu na Masi.
Masi ni nani kwako?
Masi ni nani?
Masi ni nani kwako?
Ni bibi yangu.
Bibi yako. Bibi yako na bibi ya ndugu yangu.
Bibi yako. Bibi yako.
Yeah.
Ni bibi ya ndugu yetu.
Mlienda wedding. Mlienda
Hatukwenda, lakini tulikuwa na prepare hata kwenda wedding.
we na tushaenda wedding.
Sasa mimi sijui, juu mimi sikujui, mbona nijue mlienda wedding? Mimi sikujui, so I don't know anything about you. And I don't want to know.
Mlijuana lini na Masi?
Tumejuana tangu kitambo.
Kitambo lini?
Kitambo mwaka mmoja na kitu sasa.
Mwaka moja.
Kwanza bro, unamjua huyu?
Si mbona na waste energy yangu kuongea na mtu mwingine?
Mwaka moja mko na Masi.
Ondoka hapa bwana. Ondoka kwangu. Ondoka kwangu tafadhali bro. Fanya nikupige.
Usipige brother yetu wewe.
sasa umesema umekaa umesema umekaa na nani?
Hatukujui.
Unasema umekaa na hii mwaka moja na nusu. Eh? Umesema umekaa na hii mwaka moja na nusu.
Yes.
Na huyu anasema amemuoa na washazaa mtoto. Yeye alikwambia ako na mtoto.
Hakunieleza.
Na huyu sasa anasema yeye ako na mtoto na yeye.
Sasa mimi sitaki kujua about tu jamaa juu mimi najua hii mali ni ya kwetu na ni huyu ni sister yangu na ndugu yangu. So mbona wamekuja kunidisturb? I don't know about anything.
Na huyo Masi ako wapi hiyo bibi yako?
Huh?
Ako wapi?
Kuna mahali ameenda.
Ameenda wapi? Hapo mahali ameenda anaweza kuja sasa hivi.
Haiwezi sahi.
Sasa wewe unasema mali ni yako. Hii mali ni yako. Hii nyumba ni yako.
Yes.
Wewe ndio unasimamia kila kitu. Lakini sasa au huyo wewe hujui kazi gani unafanya? Unajua ungemweleza ajue ni kazi gani pia unafanya, ndio pengine tuone kama Masi alikuwa anachukua pesa zake akifanyia shughuli nyingine, ndio ili yeye naye ajue ni nini ndio mimi nitajua ni nini kinafuata.
Nataka unikueleze hivi. Masi pesa yake ni pesa yake, lakini pesa yangu ndio pesa yetu. Unanielewa? So sitaki kujua na mimi siwezi ongea juu ya biashara Kenya nafanya na huyu maybe ni mkora, mimi simjui, anajiita tu nimemjua sasa ati anaitwa Martin. So how can I express tu kusema mali zangu ama kazi yenye nafanya?
Yaani Masi hajawahi kuambia kama alikuwa na mwanaume before.
Mimi hajai niambia, hajai nieleza about mtu yoyote. Mimi nilipatana na yeye na tukapendana hivyo.
Mnaona vile unacheza Martin?
Ndio nimeona, lakini hii nyumba nina nini yangu. Juu nimeambia na daktari mkuu. Nyumba yangu ndio ni hapa. Sasa hawa siwajui ni wapi.
Kila mtu anasema nyumba ni yake. Mara Kolo anasema nyumba ni yake, wewe unasema nyumba ni yako.
Alafu nani aliunda hii nyumba? Nani aliunda?
Pesa nilitumia Mercy ili ajenge hii nyumba. Nikifika nyumba tuko naye, tunaishi tu na watoto wetu.
Na Mercy hakutuambia ako na bwana.
Yes.
Si tunajua kwamba huyu ndio bwana wake.
Yeah.
Ndio.
Mnajuaje ni bwana yake na mkwenda wedding?
Alafu
So we were preparing to go for wedding. Na kitu ya pili, this is a property, not money. Hii ni kwangu. So if you are sending Mercy money, ask Mercy money. Usiulize ati hii ni nyumba yangu. Hii ni nyumba yangu nilijengewa. Na imeasi umuulize pesa.
Unajua ile kitu kinanishangaza, Mercy aliweza kumtumiwa pesa ajenge. Na yeye alikuwa, unajua kitu ambacho nitakwambia.
Ndio.
Wewe wakati ulienda, ulimaliza mwezi mmoja akakuwa na huyu. Na wakati ulikuwa katika hii ndoa na Mercy, alikuwa anajuana na huyu.
Ndio.
Kumbuka kuna wakati ulikuwa unasumbuana na Mercy kwa sababu ya masimu za usiku.
Ndio.
Ni yeye sasa alikuwa anaongea na yeye.
Nimekumbuka.
Hebu kumbuka vizuri. Kuna wakati mlikuwa mnasumbuana. Sasa wakati huu ulienda ndio huyo alirudi.
Ndio maana.
Sasa wewe nakwambia hii vitu ziko hapa. Sasa unaitwa nani?
Kolo.
Kolo. Kitu ambacho mimi nitakwambia. Huyu amekuja hapa anataka pesa zake na anataka vitu zake za nyumba ambazo alikuwa anaonyeshwa, kwa sababu huyo Mercy alikuwa anampigia video call ya kumuonyesha kuwa anajenga nyumba na kila kitu kwa nyumba kipo. Sasa na akamwambia vizuri, hata pesa za mwisho alipomtumia amemtumia na akamwambia hizo pesa ni za kufanya nini? Za kupangana vitu zenye ziko huko kwa nyumba na niko karibu kukuja. Sasa kitu ambacho mimi nashindwa, yeye hakukwambia, akakwambia hawa wewe ukujua kama unasema hukuambiwa kuwa huyu ni bwanake.
Mimi simjui na simtambui.
So Mercy hakukwambia ako na Hakukueleza.
Hakunieleza. Hakunieleza.
Sasa huyu amekuja anataka vitu zake.
Sasa huyu ndio bwana ya Mercy. Amekuwa akimtumia hizo pesa zote mwenye amekuwa Australia.
Yeah.
Huyu ndiye bwana wake.
Okay. Sasa mimi kenye naweza sema hapa hivi, mi bado nasimamia hapa ni kwangu. So kama anataka, alikuwa anatuongea na Mercy kuhusu pesa, ati anajenga nyumba nini, atafute Mercy. This is my home na hawa watu wawili, my sister and my brother. So mi sielewi maneno ya Australia na sielewi maneno ya pesa. Yeah. Mi niko kwetu.
Martin.
Ndio. Naweza pata hizo documents ya hii nyumba. Uko naye?
Iko lakini haiko hapa hivi ndani. Iko mahali. Iko nyumbani kwetu kabisa kwa wazazi.
Unaweza niletea lini?
Maybe next month.
Sasa ile kitu mimi nauliza, wewe unasema nyumba ni, unajua mimi ile kitu sitakangi ni ile kuchelewesha wakati. Wewe unamwambia next month. Na mimi ile kitu mimi naona hii nyumba ni ya si ya kwako.
Hii nyumba ni yangu. Yeah, ni nyumba ni yangu. Usishtuke.
Kwanza nyinyi mlikujanga huku lini? Nyinyi?
Sisi tulikuja after shule ilifungwa. Sasa tulikuwa tunakuja kukaa na ndugu yetu.
Tumekuja kuenjoy maisha at least.
Wewe aja, kwa hivyo amjui hii nyumba ilianza aje? Nyinyi mlikuja tu mkapata nyumba.
Sisi
Sisi hatujui. Tumefunga shule then tulikuwa tunakuja sasa kuenjoy at least then before turudi shule.
So Kolo, unajua sasa Martin amekuja na hapa ndio mimi niliweza kumwelekeza ni hapa Mercy anatoka, na tumefika tumepata ukweli Mercy anatoka hapa. Na hapa ndio kwa nyumba ya Mercy. Na kitu ambacho nitakueleza Mr. Martin, mimi nataka nyinyi muongee kama yeye, wewe na yeye. Akuambie walipatana vipi na pesa alikuwa anatuma, kwa sababu unaona pia anajua zile pesa zilienda wapi.
Ya, najua. Kwa sababu amesema mahali ni yangu, nyumba ni yangu, pesa ya Mercy ni ya Mercy, lakini wanaishi pamoja. Wanajuana na Mercy na najua mahali pesa iko. Ndio.
Sasa kumaanisha anajua vile pesa iko. So kitu sisi tunataka Mr. Kolo, wewe utuambie hizi pesa ni zitapatikana kwa njia gani na zitakuwa aje? Kwa sababu pesa ambazo huyo Mercy ametumiwa ni pesa nyingi sana.
Ni kweli.
Ni pesa nyingi sana. Na hiyo ndio kitu ambacho mimi nataka kujua. Hizo pesa zilikuja katika njia gani na zilipatikana zitapatikana kivipi?
So Kolo, ulipatana na Mercy na mlipatana wapi?
Tulipatana na Mercy supermarket.
Supermarket tu.
Tukaongea, then kulikuwa na gari alikuwa anataka kununua. Ingawaje hakuwahi kununua, nilikuwa broker. Na sasa tulianza tu kuongea na Mercy hivyo mpaka tukapendana.
Daktari, unasikia hiyo maneno? Yaani
Sasa nyumba ni yako ama ni ya Mercy?
Nyumba ni yangu. Nyumba ni yangu. So hilo maneno yenye Martin anaongelea ati siwezi jua.
Sasa kitu ambacho mimi nauliza, Mercy ndiye alikuleta ukaleta vitu zako, ama ni wewe ulienda kwa Mercy, ama wewe Mercy alikuja kwako?
Na mbona mnataka kuulizia mali zangu sana?
Unajua tunaenda katika ratiba ambayo inatakikana, ili mimi nafuatanga ratiba na nafuata mwelekeo na nafuatanga haki, natakanga haki inakuwa pande zote.
eh.
Ndio maana unaona ninakuambia hivyo.
Ni mimi ndio nilileta Mercy hapa.
Sasa wewe ukaona wewe ndio ulileta Mercy.
Yeah.
Na sasa pesa ya gari ndo hii nyumba ilikuwa aje? Ni hiyo pesa ya gari ndo hii nyumba ama?
Mimi after hiyo maneno kutaka kununua gari, hakuwahi penda tena hiyo gari. Sasa hiyo story ilikatika maneno ya gari, then tukaanza kupendana hapo. In a process mimi nikamleta, tukaelewana na Mercy, nikamleta kwangu hapa hivi.